Bila shaka hujambo mtazamaji wa Azam TV, ni kualike katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani, ukiwa nami Akida Kilango kwa takriban dakika 30 hizi ni kufahamisha yale ambayo yamejiri kimichezo. Yako mengi kwelikweli na kusihi uwe nami mpaka tamati. Hatimaye Manchester United imetangaza kupitia mtandao wake rasmi wa Instagram kwamba mshambuliaji wao Cristiano Ronaldo anaondoka kilabuni hapo. Man United katika taarifa yake iliyotolewa dakika chache zilizopita imesema wamefikia hatua hiyo baada ya makubaliano ya pande zote mbili. Mgogoro wa Ronaldo na timu yake umetokana na mahojiano aliyoyafanya na mtangazaji Piers Morgan siku za hivi karibuni, akieleza mambo mbalimbali zikiwemo shutuma kwa uongozi wa klabu, baadhi ya maofisa wa klabu aliodai hawamtaki Old Trafford, huku akiweka wazi kwamba hamheshimu tena kocha mkuu wa klabu hiyo Erik ten Hag. Na tukiangazia habari nyingine katika Mshikemshike Viwanjani, mshambuliaji hatari Fiston Mayele amefunga magoli mawili peke yake na kuipa Yanga ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Dodoma Jiji FC katika mchezo wa ligi kuu ya NBC uliochezwa leo jioni uwanja wa Liti mkoani Singida. Mayele sasa amefikisha magoli 8 na kuongoza orodha ya wafungaji bora huku akifuatiwa na Sixtus Sabilo wa Mbeya City mwenye magoli 7. Matokeo ya leo yameirudisha kileleni timu ya wananchi Yanga ikifikisha alama 29 sawa na Azam FC kwenye nafasi ya pili, lakini Yanga ina wastani mzuri wa magoli ya kufunga na kufungwa pamoja na faida ya michezo miwili mkononi. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa uwanja wa Liti wakati Fiston Mayele akienda kambani na kusimuliwa na mtangazaji mwandamizi Nurdin Selemani.
Yeah! Fiston Kalala Mayele, kila kosa wanalofanya Dodoma Jiji anawaadhibu, kila kosa wanalofanya anawaadhibu. Goli la 8 katika msimu, enda pembeni kule, Nkana kaurejesha ndani, Mayele akauseti tena akaachia kombola la chini chini, hakuwa na nafasi yoyote ile. Daniel Johannes Mgore, goli la 8, goli la pili kwa leo.
Baada ya mchezo kumalizika, Gift Macha amezungumza na Fiston Mayele akitaka kujua hisia zake baada ya kufunga magoli mawili yaliyoipa ushindi timu yake ya Yanga.
Hii mbili ya leo ni ya happy birthday ya mke wangu na anampa kama zawadi.
Hongera sana. Ilikuwa ni mechi ngumu ndani ya dakika 40. Nini hasa ambacho ulikuwa unakiona namna ambavyo Dodoma walikuwa wakicheza na ukaenda kuscore goli la ufunguzi katika kipindi cha kwanza kabla ya kuja kuongeza la pili?
Kipindi cha kwanza mechi ilikuwa ngumu, ilikuwa tough. Kufuatana na uwanja ina majani nyingi, alafu ukikimbia kama unajama hivi tulipata tabu, alafu na hali ya hewa ya hapa ilikuwa inatusumbua sana, kupumua tulikuwa tunapata shida sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata ile goli ya kipindi cha kwanza, alafu kipindi cha pili tukamalizia mechi.
Umesogea pale juu ukiongoza chati ya wafungaji, ukiwa umefunga magoli 5 kwenye michezo miwili. Kwako performance yako inakufurahisha kwa kiasi gani? Nini hasa kimeongezeka?
Sasa hivi mimi ndio naongoza ufungaji bora.
Umefikisha magoli 8.
Sijajua hata kujua.
Leo unaongoza, umefikisha 8 leo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo sisi tutaendelea kupambana na timu yetu kupata matokeo, kufurahisha wananchi, waendelee na unbeaten yetu.
Shukrani sana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam, huyo ni Fiston Mayele. Naam, niko na Emmanuel Martin, mchezaji wa Dodoma Jiji. Yeye atatuambia kwa ufupi kile ambacho kimetokea ndani ya dakika 90. Emmanuel Martin, mnapoteza 2-0. Yanga waliwazidi wapi leo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama pasipo majeruhi. Hili ni jambo la kumshukuru Mungu. Mechi tumepoteza, tumecheza na timu ambayo ni bora, wametuzidi. Tunashukuru Mungu na sisi pia watu wameona tumecheza mpira, ila wamepata nafasi wamezitumia.
Na mmetengeneza nafasi nyingi sana hii leo. Shida ilikuwa wapi kuweza kuzibadili kuwa magoli?
Ya, ndio hilo ndo tatizo kwamba tumepata nafasi tumeshindwa kuzitumia. Wao wamepata nafasi wameweza kuzitumia. Kwa hiyo hicho ndio kilichotuadhibu. Kwa hiyo mwisho wa siku tunamwachia mwalimu, ataona wapi kuna makosa, basi atarekebisha tufanye vizuri. Tuna mechi mbili mbele yetu.
Ligi Kuu ya NBC itaendelea kesho kwa mchezo mkali kuchezwa uwanja wa Sokoine Mbeya kati ya mwenyeji Mbeya City na wekundu wa Msimbazi Simba kuanzia majira ya saa 10 kamili jioni. Kocha msaidizi wa Mbeya City Anthony Mwamlima na nahodha Pononga wamezungumzia maandalizi yao.
Jiandaa kwa maana ya kucheza na timu, naweza kusema timu kubwa, timu kongwe, timu ambayo inashiriki mashindano makubwa ya kimataifa, lakini ni timu ambayo unapojiandaa kucheza nayo ni tofauti na unapojiandaa kucheza na labda na Polisi Dodoma au Singida. Kwa hiyo tumeingia kwa tahadhari hiyo, kwa kuwaheshimu timu kubwa, lakini sisi kama Mbeya City tumejiandaa na nafikiri tuombe Mungu, wachezaji wetu wako kwenye hali nzuri, wako kwenye morali ya hali ya juu. Nafikiri ni swala la muda tu, tusubiri kesho, naamini tutapata matokeo. Kwetu sisi sare, hasa sare nyumbani, imekuwa sio kitu kizuri. Issue ya performance mimi nafikiri ni mwendelezo tu wa ligi inavyokuwa. Ukiangalia timu imecheza mfululizo sana. Mnacheza leo, baada ya siku mbili mnacheza mechi, kwa maana mechi tatu kama ulivyosema. Lakini hayo yote sisi tumeangalia kama technical bench. Tumeyafanyia kazi na ndio mpira. Yale unayofanyia kazi, yale unayoona yana mapungufu, lakini yale mazuri unayaendeleza.
Kwa sababu ukitaja Simba inakuwa imeinclude wachezaji wote walioko pale, na ni kama vile vile ukitaja Mbeya City unakuwa umeitaja timu kwa ujumla. Yeyote ambaye atakuwepo, atakayepewa nafasi ya kuiwakilisha Simba, sisi ndio huyo ambaye tutadili naye. Kikubwa tu nachowasisitiza kwamba waje kwa wingi katika mchezo wa kesho. Sisi tumejiandaa kuwapa furaha ya point 3 katika mchezo wa kesho. Tunaamini kabisa kesho wataondoka na furaha.
Kwa upande wa kaimu kocha mkuu wa Simba Juma Mgunda amesema wachezaji wote waliosafiri kwenda jijini Mbeya wako tayari kwa mchezo wa kesho dhidi ya Mbeya City, huku akikiri kwamba utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu Mbeya City ni washindani wa kweli.
Mchezo muhimu sana na naamini itakuwa ni mechi kati ya mechi ngumu, kwa sababu sisi tunaamini kabisa kwamba fair play kwanza lazima muheshimu mpinzani wako. Kwa hiyo tunawaheshimu wapinzani wetu. Kwa hiyo tumekuja Mbeya kushindana na timu nzuri, timu yenye ushindani. Kwa hiyo naamini kabisa mechi itakuwa ni ya ushindani na tumejiandaa kushindana nao. Kubwa kama nilivyosema mapema kwamba tunawaheshimu Mbeya City. Ni washindani wetu ambao kwenye ligi, hata mwenendo wao sio mbaya sana. Kwa hiyo naamini kabisa ni mechi nzuri, lakini kwa ujumla wake nimekwisha sema kwamba sisi tumejiandaa kushindana na wenzetu kesho. Kwa hiyo tuko tayari kushindana na Mbeya City katika mchezo wetu wa kesho. Sisi wachezaji waliokuja wote ni wazima, wako vizuri, lakini lazima nikwambie sisi ni waja wa Mungu. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea. Lakini mpaka sasa tunavyozungumza na nyinyi, wale niliokuja nao wote wako salama. Kwa hiyo tusubiri mpaka kesho tuone. Kubwa ni kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu sote kwa ujumla wetu. Siku ya leo ipite salama, tulale salama, tuamke salama. Atakayejaliwa kesho kupewa gwanda la Simba akaitumikie Simba kama kutimiza wajibu wake. Hiyo ndio naweza kukupa jibu rahisi. Kwa hivyo, leo kusema ya kesho yatakuwaje, kesho mbali sana. Lakini mpaka sasa hivi alhamdulillah vijana wako wazima na wanaendelea vizuri.
Timu ya Mtibwa Sugar imethibitisha kuachana na kocha wa magolikipa Raza Kisiwa kwa makubaliano ya pande zote mbili, huku hatma ya golikipa Mkenya Faruk Shikalo ikitarajiwa kutazamwa siku chache zijazo baada ya kikao cha majadiliano. Hayo yameelezwa na ofisa habari wa Mtibwa Sugar Tobias Kifaru.
Tumemalizana, tumekubaliana pande mbili na mwalimu Raza Kisiwa, na hatunaye tena Raza Kisiwa baada ya makubaliano baina ya Mtibwa na kocha wa makipa Raza Kisiwa. Kwa niseme si wa Mtibwa tena Raza Kisiwa, na tumemruhusu kuendelea na safari yake ya maisha kwingine. Swala la Shikalo bado mazungumzo yanaendelea baina yetu na nyota huyo. Uongozi uko mbioni kufanya mazungumzo na Shikalo, na naamini baada ya siku 3 tutatoa majibu ya nini ambacho tumekubaliana na Shikalo kuhusiana na vuguvugu ambalo lipo.
Bado yapo mengi ya kuyafahamu katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani, lakini kwanza tupate mapumziko mafupi.
Asante kwa kuendelea kuitazama makala hii ya MshikeMshike Viwanjani. Bado upo nami Akida Kilango mpaka tamati. Bondia Mohamed Mkude wa Morogoro maarufu Mudi Mjeshi anatarajia kupanda usiku wa vitasa Novemba 25 mwaka huu dhidi ya Samuel Mloko. Ametamba kwamba atampiga mpinzani wake kwa mtindo mpya wa Mama Kanituma ambao utamfanya asifikirie raundi ya pili ya pambano. Teresia Mwanga ametuandalia taarifa zaidi.
Imesalia siku tatu pekee kuelekea pambano la Mo Green Vitasa Night. Hapa ni katika mtaa wa Boma Road ambapo anapatikana mmoja wa mabondia ambao watapanda ulingoni katika usiku huo kuvana na bondia kutoka jijini Dar es Salaam. Bondia anayepatikana katika kijiwe hiki ni Mohamed Mkude, lakini yeye atavana na bondia Samuel kutoka jijini Dar es Salaam maarufu kwa jina la Mkongo.
Mimi nimejiandaa vizuri kwamba Samuel Moloko atapigwa Mama Kantuma raundi ya kwanza, asipodondoka chini, so mimi Mudi Mjeshi nikimpiga, yani nikimkosa nimeondoka na pua au nimeondoka na rasi zake.
Hiyo ngumi ya Mama Kantuma iko vizuri. Na imani kwa mazoezi yake anavyomuona Mudi Mjeshi na iye ngumi Mama Kantuma, aisee jamaa ajipange sana. Aijipange sana sana.
Samuel Moloko ameyakanyaga, yani amevamia kambi ya jeshi. Mimi namwamini sana Mudi Mjeshi, anakuja na ngumi inaitwa Mama Kantuma. Samuel Moloko utapigwa ngumi kwenye mwili wako mpaka kutoka cheche, yani ukao ukijua, na raundi ya pili tu tumemaliza mchezo yani.
Kwa hiyo yeye aje, tutakutana na ngumi moja inaitwa Mama Kantuma. Ikimkosa hewa tupo atakokutana nayo lazima aanguke chini. Hiyo KO inatosha.
Mama Kantuma! Ni staili ambayo amejipanga kuja naye bondia Mudi Mjeshi katika pambano la Novemba 25 ambalo litapigwa katika uwanja wa Jamhuri hapa mkoani Morogoro. Mimi ni Teresia Mwanga, Azam Sports.
Mashabiki wa ngumi mkoani Morogoro wamesema wana uhakika mabondia wao watafanya vizuri usiku wa vitasa Novemba 25 uwanja wa Jamhuri, wakiongozwa na mwenye Morogoro yake Twaha Kiduku. Turejee tena kwake Teresia Mwanga kwa taarifa zaidi.
Moja kati ya vitu ambavyo wana Morogoro wanajivunia kuwa navyo ni kuwa na vipaji vya michezo ikiwemo mchezo wa masumbwi ambapo mabondia wengi ambao wanafanya vizuri katika ulingo ama katika ngumi za kulipwa hapa nchini wanatoka mkoani Morogoro. Je, kuelekea pambano la Novemba 25 wana Morogoro wanasema nini kuhusiana na mabondia wao ambao watapanda ulingoni?
Sisi nadhani tunatambulika Morogoro vizuri kwenye vipaji, hasa kimpira, kingumi tunatambulika vizuri kabisa. Kwa hiyo Morogoro unapoongelea ngumi tunatambulika vizuri, unamuongelea Twaha Kiduku, Francis Cheka, ni mabondia wakubwa sana Morogoro. Yaani niseme moja tu kwamba hakuna bondia yoyote atakayeondoka na mkanda ambaye atapambana na bondia wa Morogoro. Lazima mkanda wowote anaogombania na mtoto wa Morogoro lazima ubaki Morogoro.
Tuko bega kwa bega, tupambane, msiwe na uoga. Usitumie mitishamba wala mihadarati. Heshimu kanuni na taratibu za marefa. Mashabiki tunapenda ufanye vizuri, nidhamu inahitajika.
Wajipange vya kutosha, vinginevyo wataondoka hapa meno akiwa hawana. Sababu mabondia yetu tunaamini wako vizuri na kamati za ufundi zetu zimekaa vyema.
Unazungumzia kamati zipi yani?
Kamati ziko nyingi. Hii michezo mama, unajua unapotaka kupambana lazima uweke kamati. Kuna kamati za kupita mlango wani. Kesho nyau wataonekana pale. Tuna nyau sisi wa kijani.
Sasa nyau wanakuja kufanya nini rafiki?
Nyau naye ni sehemu ya kamati ya ufundi. Anaweza akakaa pembeni nyau akawa anashangilia baba, sababu bila kamati maana zote wanakuwa wanajiandaa. Sasa sisi safari tunaita nyau mpya, nyau wa kijani. Tumemtoa Kilosa huyu yupo. Hiyo tunawatahadharisha kabisa.
Tofautishe na hiyo. Hao ni wana Morogoro wakizungumzia pambano la Novemba 25, wakijivuna na yao kuhusiana na pambano hilo na kuhusiana na ubora wa mabondia ambao wanapatikana katika mkoa huu wa Morogoro. Mimi ni Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Mkoani Njombe, mashabiki wa masumbwi nao wamezungumzia usiku wa vitasa Novemba 25 uwanja wa Jamhuri Morogoro, huku wakiwa na imani kubwa na bondia Twaha Kiduku.
Kwanza nikianza na game kubwa kwa usiku huo ni Twaha Kiduku pamoja na huyo Margentina. Hiyo inaonyesha jinsi gani jinsi Tanzania michezo ilivyokuwa, iwe ya mpira, ya ngumi, ila nizungumzie hasa ya ngumi. Twaha Kiduku yuko vizuri na naamini siku hiyo lazima atampiga chini na nini huyo Margentina, kwa sababu amefanya mazoezi ya kutosha na nini. Sema tu aache ubisho. Hivi karibuni alianza kuwa kama bisho fulani, hiyo itampelekea apigwe, lakini akiwa fiti, akiwa fresh kisaikolojia na nini, yule anampiga, kwa sababu ngumi za Twaha Kiduku mimi namuelewa kinoma.
Huyu lazima tumpe support, na mimi namwamini Twaha Kiduku kwa aina ya mchezo anaocheza, anavyojigadi, namwamini kweli kweli. Na ninampa support kweli kweli, naomba ashinde kwa namna yoyote ile, ikiwezekana kwa knockout.
Huyu anasema si atampa ngumi Ndwige kama kamuulia mamake mzazi. Kwa hiyo hawa wote mimi nawasupport kwa sababu ni mabondia wa Kitanzania. Kwa mfano kama huyo Mandonga wanacheza Tanzania kwa Mtanzania. Kwa hiyo shindano itakuwa ni zuri zaidi.
Kwanza na ngumi zito, mwenyewe namuelewa. Huyu Mwargentina hafiki mbali, raundi ya kwanza tu mwanangu lazima gongwe. Mandonga naye nampa, ila sasa aache maneno, aache kuongea sana, maana anaweza kampiga mpinzani kwa maneno, lakini bado sijamuelewa kivile, sababu anaongea sana.
Ofisa mtendaji mkuu wa timu ya CSA Queens ya mkoani Iringa, Jumanne Mwanyilo, amesema kambi ya zaidi ya miezi mitatu ambayo wamekuwa nayo ni mpango wa kuiweka imara timu yake ambayo anaamini itaweza kupambana na kuchukua ubingwa wa ligi ya wanawake. Taarifa zaidi na Joseph Mpangala.
Akiongea katika mazoezi ya Ceasiaa Queens, mtendaji mkuu Mwanyilo amesema maandalizi waliofanya ni kwa ajili ya kuwa bingwa wa ligi ya wanawake Tanzania bara.
Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha Mwenyezi Mungu akipenda tunapata ubingwa msimu huu. Na ndio maana toka tuanze mazoezi tuna zaidi ya miezi 3 hatujavunja kempu. Kwa na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa maandalizi haya kuna kitu tutakwenda kufanya, nchi itakwenda kustuka. Na imani ligi itakuwa nzuri, na pengine TFF wafikiria angalau kuongeza timu kidogo, kwa sababu ligi kuu ya nchi nafikiri ingekuwa na timu 12, 14 ingekuwa nzuri zaidi, ili tupate kucheza msimu mzima. Tofauti na sasa hivi timu chache, kwa hiyo tutacheza kipindi kifupi, ligi itakuwa imekwisha, na mchezaji anajengeka kwa kupata mechi nyingi za kutosha.
Hadija Semunyu ni nahodha wa Ceasiaa Queens, anasema uzoefu wa wachezaji utawafanya waweze kufanya vizuri katika ligi ya wanawake.
Sababu timu yetu ni mpya, ndio kwanza mwaka wake wa kwanza tunashiriki kwenye ligi, lakini wachezaji sio wapya, ni wazoefu na wengi tumecheza ligi muda mrefu. Kwa ligi tunaitambua vizuri na tumefuata maelekezo ya kocha wetu vizuri sana, kuanzia namba 1 mpaka 11 mpaka sabu zake mpaka waliokuwa juu, hakuna mtu ambaye ni mnyonge. Tunaenda kupambana na kurudi na pointi 3.
Timu ya wanawake ya Ceasiaa Queens inayoshiriki ligi kuu ya wanawake inatarajia kuanza mchezo wake wa kwanza na timu ya Alliance Girls jijini Mwanza mapema mwezi ujao. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Zanzibar inatarajia kufanya mashindano ya riadha Run for Binti Marathon Disemba 3 mwaka huu katika bustani ya Forodhani Zanzibar, ikiwa ni kuelekea siku 16 za kupinga vitendo vya udhalilishaji nchini. Akizungumza na waandishi wa habari visiwani humo, waziri wa wizara hiyo Riziki Pembe Juma amesema mashindano hayo yatahusisha mbio za kilomita 5, 10 na 21.
Tegemea kupata washiriki wasiopungua 3,000 katika mbio hizo, wakiwemo watu wenye ulemavu na makundi mengine, ambapo washindi na washiriki wote watapata zawadi mbalimbali zikiwemo medali ambazo zitatolewa siku hiyo hiyo.
Kwa hatutomkataza mtu yoyote asishiriki kwa sababu hana vifaa hivi ambavyo wengine watakaweza kupata kwa shilingi 35,000 au kwa shilingi 20,000, basi tumwambie mtu asije. Hapana, tunawakaribisha Watanzania wote kutoka bara, kutoka Zanzibar, tujumuike pamoja. Tunasema twende pamoja, Run for Binti, kumlinda ni jukumu letu.
Kombe la Dunia 2022 nchini Qatar huenda yakawa mashindano ya mwisho kwa mshambuliaji hatari wa Argentina na PSG ya Ufaransa Lionel Messi kutokana na umri mkubwa aliokuwa nao sasa. Wakati Argentina ikipewa nafasi kubwa ya kuanza vizuri kombe la dunia 2022 ikiwa katika kundi C, imejikuta ikiangukia pua leo mchana kwa kufungwa magoli 2-1 na Saudi Arabia ambayo haikupewa nafasi yoyote. Mchezo huu mbaya unaonekana kumuumiza zaidi Lionel Messi ambaye dunia inamtazama kama kioo cha Argentina na katika maisha yake ya kucheza soka hajawahi kushinda kombe la dunia. Michezo mingine ya leo ya kundi D, Denmark imetoka suluhu dhidi ya Tunisia, huku saa 4 usiku Ufaransa ikiingia uwanjani kuikabili Australia. Na kufika hapo hakuna la ziada katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani. Ulikuwa nami Akida Kilango, nikutakie na usiku mwema.